Sasa mkoa wetu wa Tanga na wilaya yetu hii ya Tanga ni moja ya maeneo ambayo ni waathirika kwa kiwango kikubwa sana wa matumizi ya madawa ya kulevya. Leo hii ukichukua takwimu za kitaifa, ukitoka mkoa wa Dar es Salaam, mkoa unaofuata ni mkoa wa Tanga. Lakini tunasema mkoa wa pili ni mkoa wa Tanga tukitazama idadi ya watu ambao ni waathirika wa matumizi ya madawa ya kulevya. Hatujaenda kwenye kuianisha kulingana na idadi ya watu waliopo kwenye eneo husika. Leo hii tukipanga kwa takwimu za kiasilimia, Dar es Salaam inawezekana asilimia 10 ya Watanzania wanaishi Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaamini kila kitu huwa ni asilimia 10. Sasa kwa takwimu za watumiaji wa madawa ya kulevya, kama tutaziweka kwa asilimia, ukilinganisha idadi ya waathirika jumlisha watu waliopo, utakuta Tanga tunaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya matumizi ya madawa ya kulevya. Sasa kwa nini hili Tanga linatokea sana? Moja, mfumo ambao wanautumia wenzetu wasiyotutakia mema, madawa ya kulevya Tanga hii hayapatikani sana kwenye vijiwe, yanapatikana sana kwenye nyumba za kwetu, maeneo ambayo tumepanga, maeneo ambayo tunaishi. Sasa hii kuna wakati mwingine mtu anatoka anaenda tu kama anaenda kumsalimia rafiki, ndugu, akienda huko anaingia kwenye matumizi ya dawa hiyo, akitoka mnadhani katoka kusalimia mtu. Sasa inaleta ugumu kuwatafuta hawa watu. Ni waombe, naamini sote tuliopo hapa tunajua kwa kiwango kikubwa athari za matumizi ya madawa ya kulevya. Ni waombe tuendelee kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola, tuendelee kuwabaini hawa ambao hawatutakii mema, kwa kujua mtandao ule wote, waagizaji, wauzaji wote. Kama tutafanya hivi, tutakwenda kuwanusuru hawa wenzetu ambao sasa wanachipukia na kutaka kuingia huko. Leo hii sote tuliopo hapa tunajua athari zake, lakini wote tuliopo hapa inawezekana kwa kiwango kikubwa tumeshajua tatizo ni nini. Hawa wanaokuja sasa bado hawajui na wanahisi kuwa madawa ya kulevya inawezekana akawa yana faida na tija kwao. Sasa sisi ambao tayari tumetoka huko, ninawaomba tuendelee kutumia fursa hii kwanza kutoa elimu kwa kizazi hiki ambacho kinakuja na kutaka kujiingiza kwenye hili kundi ambalo halifai. Lakini pili, tuendelee kuwabaini watu wote ambao wanahusika na uuzaji wa madawa ya kulevya. Lakini tatu, tuna kila sababu ya kuendelea kutoa elimu kwa makundi mbalimbali, iwe mashuleni, iwe kwenye forum mbalimbali za watu tunazokutana, lakini hata kwenye yale maeneo ya wazi ambao kutakuwa kuna shughuli. Tukienda kufanya hivyo, inawezekana ikatusaidia na kuendelea kupunguza idadi kubwa ya matumizi ya madawa ya kulevya.
Ambao wameamua wenyewe kuona sasa hii njia tunayopita sio sawa sawa, sasa tupite njia hii. Ukimwona mtu ameshafanya maamuzi katika mazingira hayo, lazima na wewe umshike mkono, umsaidie ili afike kule anakokwenda. Na mimi nimuombe mkuu wa wilaya, angalau hawa watu tuwatengee bajeti ambayo si tu kwamba aache madawa ya kulevya, lakini baada ya kuacha madawa ya kulevya tunamsaidiaje? Naishukuru serikali kuu, nimshukuru Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeona bajeti yetu ambayo ya 22/23 inayokwenda kuanza, bajeti ya serikali kuu imeelekeza au imependekeza kama itapita, maana yake kutakuwa na katika ile asilimia 10 imegawanywa tena, Imekwenda mbili mbili moja, alafu kuna mbili mbili, nafikiri mbili, alafu kuna nne, kwa maana kuna 4% ya machinga wako. Ukiangalia ile bajeti ya kipande cha vijana kina umri kuanzia miaka 35 kuja chini, lakini machinga manake hana umri wala hana jinsia, manake ilikuwa ni wanawake, vijana na walemavu, kama tumeelewana. Lakini sasa hivi kwa bajeti ilivyopendekezwa ni wanawake, vijana, walemavu na machinga. Sasa katika hii machinga angalau hawa wenzetu hawa halmashauri nayo kama itapita hii ile 10% katika wale kuwagusa, basi hawa wenzetu nao waangaliwe kwa njia moja ama nyingine. Mimi nikuombe sana mkuu wa wilaya, ili angalau wakitoka huku kwenye hiyo hali wawe kuna jambo litakalo waendesha katika maisha yao, kusahau yale maisha mengine, kwa sababu mtu mwingine, unajua binadamu ana kawaida, binadamu yote anapenda roho yake iwe imetulia. Sasa linapofikia swala la hatua ya kwamba mimi nimetoka huku lakini bado msongo wa mawazo wa maisha na nini unaendelea, hana kitu kinachomfanya asahau yale mambo. Unaweza kukuta mtu ameacha lakini anarudi huku.
Wadau kwa pamoja tumeshirikiana leo katika kutekeleza siku ya kupinga dawa za kulevya duniani ambayo kila mwaka inafanyika tarehe 26, tarehe 26, na kama inavyosema kauli mbiu, tukabiliana na changamoto ya dawa za kulevya kwa ajili ya ustawi wa jamii yetu. Na sisi kama vikundi vya watu walikuwa wakitumia dawa za kulevya, tumeona jambo ambalo tunatakiwa kulifanya ustawi wa jamii yetu ni maeneo ya afya pia, na ndio maana tumeshirikiana mkuu wa wilaya leo kufanya usafi, na kitoka hapo jamii yetu hii na ustawi mzuri, tutakwenda kufanya michezo. Na hapa tuko na makundi mbalimbali, tuko na wanafunzi wa jumuiya ambao tutajumuika nao, kuna kikundi cha mpira, kuna wadau wa Toyota, waandishi wa habari na wengine wote, lakini lengo ni kupeleka ujumbe wa vita dhidi ya dawa za kulevya lakini na tiba. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, objective kubwa sisi ni ustawi wa jamii yetu kulingana na ile kauli mbiu, na ndio maana tuko hapa tunafanya usafi na tutakwenda kufanya michezo pale, lakini mchezo itaendana na uelimishaji ili kuweza kufikia hii kauli mbiu tuifanye kwa vitendo, na kama inavyojulikana kitaifa itafanyika Dar es Salaam tarehe 2 mwezi wa 7, lakini sisi tunaendana na ule utaratibu na tumepewa hiyo jukumu la kuweza kutekeleza katika eneo letu, especially halmashauri ya jiji la Tanga.